Hii ni video ambayo imewekwa na Mwijaku kwenye akaunti yake ya Instagram ikimwonyesha dereva wa mabasi ya kwenda mikoani akiwataarifu abiria wake kwamba anasimamisha basi kwa muda wa dakika chache ili waweze kumwombea hayati Magufuli. Na ilikuwa jana, by the way, siku ya Ijumaa tarehe 26 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2021, ambapo kule mkoani Geita wilayani Chato ndiko ambako zoezi la mazishi ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli lilikuwa likifanyika. Kwa hiyo ilikuwa ni majira ya saa 10 na dereva huyu muda huo ulimkuta akiwa njiani anasafirisha abiria kama ilivyo kawaida ya kazi yake. Kwa hiyo akawaomba yeye na abiria wake waweze kusimama kwa muda wa dakika chache kuweza kumwombea hayati Magufuli. Video hii kiukweli imeweza kuwagusa watu wengi sana. Nilikuwa napitia kwenye comments namna ambavyo watu wamereact wakisema jamaa ameonyesha uzalendo wa kiasi kikubwa sana kwa hiki ambacho amekifanya. Najua nawe utakuwa na mtazamo wako baada ya kuitazama video hii. Nitapenda pia kusoma comments zako hapo chini. And then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Lakini la zaidi tu ni kusema kwamba tuendelee kumwombea hayati Magufuli aweze kupumzika kwa amani mahala pema peponi. Amina.
Dereva uchovu wa safari, tunamshukuru Mungu mpaka hapa tulipofika, na sasa ni saa 10 kasoro. Ndugu zangu, kama nilivyowaambia kwamba leo Mheshimiwa Rais anazikwa rasmi na atazikwa saa 10 kamili mchana wa leo. Nimesimama hapa nikiwa nawaomba, najua tunakaribia kufika Dodoma, ninaomba tusimame kwa dakika 5 hapa tulipo na tuweze kumwombea rais wetu pamoja na nchi yetu kwa ujumla kwa sekunde, kwa dakika 5. Ninaomba kila mmoja ainamishe kichwa chake kwa imani yake tuweze kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni kwa dakika 5 tuweze kumwombea rais wetu. Asante, asante wapendwa abiria, kwa ukimya na utulivu huu, ninaamini tumemwombea mpendwa rais wetu apumzike salama huko aendako, lakini pia nina imani tumeombea nchi yetu ibaki katika hali ya amani. Basi nimeyafanya haya si kwa uwezo wangu, si kwa akili yangu, bali ni rohoni ambayo ninaamini imetawala katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu zangu wote tuliofanya ibada kwa dhati, ndugu zangu wa Kristo, semeni amina. Kadhalika ndugu zangu Waislamu tuliofanya ibada hii kwa pamoja, tuseme alhamdulillah, maana tunaamini kazi ya Mungu haina makosa. Mungu ametimiza kazi yake. Asanteni kwa ibada hii, asanteni kwa kumwombea rais. Na Sasa tuendelee na safari.
Inshallah.